Baada ya hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru, asante, naunga mkono hoja.
Dakika moja na kuongeza.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Nahodha, Mheshimiwa Mzava, Mheshimiwa Kunambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza wizara kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha utendaji wa idara ya mahakama. Pili, napenda kusema kwamba idara ya mahakama imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha mifumo ya TEHAMA na kutumia mahakama zinazotembea ili kuimarisha ufanisi na utendaji wa kesi, hasa kwa kutumia mikutano ya kimtandao, yani video conferencing. Mheshimiwa Naibu Spika, hapana shaka matumizi haya ya teknolojia ya kisasa katika kuendesha kesi yamesaidia sana katika kupunguza gharama za uendeshaji na usafiri, hasa kwa mahakimu na washtakiwa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, kwa maoni yangu, dhamira hii ya kutumia mifumo ya kisasa ya teknolojia katika kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za uendeshaji wa kesi inakwenda kinyume na dhamira ya kuongeza magari pamoja na matumizi makubwa ya kisasa. Katika busara ya kawaida, unapokuwa na mifumo ya kisasa ya uendeshaji, matumizi ya magari yanataka kupungua, kwa sababu kila magari yanapoongezeka na gharama zinazidi kuongezeka pamoja na ununuzi wa vipuri. Lakini hoja ya pili ambayo nadhani ni vizuri nikaisemea kwamba nafikiri idara ya mahakama ina haja ya kuangalia upya uamuzi wa kutaka kuanzisha karakana maalum ya kutengeneza magari. Kwa maoni yangu, mahakama ingepeleka magari yake katika karakana za serikali ili mahakama ikabakia na jambo lake la msingi la kuendesha kesi. Mheshimiwa Naibu Spika, mtakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa sisi kama taifa tuna tatizo moja la msingi na ni lazima tulisimamie kwa makini sana. Makubaliano ya mikataba ya miradi yanachukua muda mrefu sana, yani negotiation. Mimi nimeanza kusikia taarifa za kufanyiwa kazi miradi ya kusindika gesi asilia LNG pamoja na mradi wa chuma na makaa ya mawe Liganga tangu nikiwa waziri mwaka 2013. Mpaka leo bado tuko kwenye mijadala ya mikataba hiyo. Natambua kuna haja ya kuifanyia kazi mikataba hii kwa makini, kwa makini ya hali ya juu, lakini natambua pia iko tofauti kati ya umakini na kuchelewesha mambo. Mheshimiwa Naibu Spika, athari yake ni nini kuchukua muda mrefu kuidhinisha mikataba hii? Kuna athari mbili. Hivi sasa duniani unafanyika utafiti wa matumizi ya gesi ya hydrogen kama chanzo cha nishati. Utafiti huu ukifanikiwa, gesi yetu itabakia chini ya ardhi kama makumbusho. La pili, hivi sasa dunia inafanya utafiti juu ya kupata chanzo mbadala cha kutumia chuma. Badala ya kutumia chuma, watu wanafikiria kutumia madini ya platinum na titanium. Hilo likifanikiwa, makaa ya chuma cha Tanzania kitabaki bila kufanyiwa kazi.
Lakini jambo la tatu, suala la matumizi ya makaa ya mawe kama chanzo cha nishati. Hivi sasa dunia inazungumzia juu ya haja ya kutumia nishati iliyo safi. Makubaliano hayo yakifikiwa, basi hapana shaka kwamba makaa ya mawe ya Tanzania yatakuwa hayana matumizi. Ndio maana nasisitiza kuna haja ya kukamilisha miradi hii na majadiliano haya yakamilike haraka iwezekanavyo ili miradi hii ianze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mnasaba huo naiomba sana ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwapeleka vijana wake wanasheria nje ili wapatiwe mafunzo ya vitendo katika masuala ya majadiliano na maridhiano ya mikataba. Na hapa sizungumzii shahada. Unaweza ukawa na shahada moja, mbili, tatu, lakini weledi ukawa wa kiwango cha. Mimi nazungumzia mafunzo ya vitendo ambayo utafundishwa maadili na mitizamo sahihi ya kufanya mambo, ndilo ninalolisisitiza. Mheshimiwa Naibu Spika, mtakubaliana nami kwamba ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inapaswa kuimarisha kitengo chake cha usuluhishi wa migogoro kati ya wawekezaji na serikali. Tumekuwa tukipoteza hapa kesi nyingi sana, tunashtakiwa, serikali inapoteza. Hatuwezi kuendelea hivyo kwa sababu serikali inapoteza fedha nyingi sana, na ndiyo maana napendekeza kuna haja ya kuimarisha utendaji pamoja na mafunzo ya vijana wetu ili wawe na weledi na umahiri wa kufanya kazi zao. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Timothy Mzava, jiandae Mheshimiwa Kunambi, jiandae Dr. Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nami niungane na wenzangu waliotangulia kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria kwa hotuba nzuri ya bajeti ambayo kwa kweli imebeba maono, imebeba mafanikio, lakini imeeleza hali halisi na hatua tuliopiga kama taifa kwenye upande wa sekta hizi muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mchango kwenye maeneo machache kama manne, kama muda utaruhusu nitakuwa na mchango kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwenye nchi yetu kwenye sekta zote. Kwenye eneo linalohusiana na hotuba na hoja iliyoko mbele yetu leo, Mheshimiwa Naibu Spika amesema vizuri sana Mheshimiwa Swale. Kwa kweli kama kuna jambo limekuja kuwakomboa Watanzania haswa wa vijijini ambao walilazimika kutafuta fedha nyingi kupata mawakili, lakini kutembea umbali mrefu kupata huduma za kisheria, ni kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika ni jambo kubwa, ni jambo zuri, na kwa kweli Wizara ya Katiba na Sheria mnastahili pongezi kwa jambo hili. Mmemtengenezea Mheshimiwa Rais legacy kubwa sana ya kuacha kwenye taifa letu. Ombi langu na ushauri wangu kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kiu ya msaada wa kisheria ni ya muda mrefu sana, na hatimaye sasa tumeona imeanza kufikiwa. Tunaomba jambo hili liwekewe utaratibu wa kuwa jambo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri kama nchi tukawaza sasa namna ya kuwa na mfuko maalum kwa ajili ya shughuli za msaada wa kisheria, ili hata kampeni hii ikiisha, unajua kampeni hii ni mradi, jambo hili liwe jambo endelevu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ni jambo la Wanakorogwe. Wanakorogwe vijijini tarafa ya Bungu wanatembea kilomita zaidi ya 50 kwenda Korogwe mjini kufata huduma za mahakama. Jambo hili nimelisema muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, tunalo jengo la mahakama pale Bungu, lakini chakavu halitumiki. Tuliamua hata kutafuta jengo jingine tuwape wenzetu wa mahakama ili angalau kuwe na huduma za kimahakama pale Bungu. Wananchi watembea kilomita 50, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kufata viapo, kwenda kusikiliza kesi zao, kupeleka mashauri yao. Jambo hili sio jambo zuri. Ninaiomba sana wizara, Mheshimiwa Waziri, najua wewe ni msikivu, wewe ni mtu mzuri sana, tuwasaidie wananchi wa tarafa ya Bungu wasitembee hatua nyingi kufata huduma za kimahakama. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, natambua kwamba waziri wetu wa Katiba na Sheria ni mwenyekiti wa ile jukwaa la mawaziri wa AU, Najua iko mikataba tumeingia mikubwa ikiwemo ile convention ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Sijajua tumefikia hatua gani kwenye sisi kama nchi kufuata taratibu zote za msingi tuweze kutekeleza mkataba ule. Lakini kubwa ambalo nataka kulisema leo Mheshimiwa Waziri, tunao timu ya wataalamu, tunao wanaharakati, tunao asasi za kiraia ambao walianzisha mchakato wa kutengeneza sheria maalum ya kupinga ukatili wa kijinsia kwenye nchi yetu. Walianzisha mchakato na nawashukuru sana na wapongeze wenzetu wa TANLAP, ndio waliongoza jahazi kwenye kazi hii. Kazi hii ilifanyika vizuri, ilishafika serikalini. Mara mwisho mlisema mko kwenye hatua ya kuangalia kukusanya maoni ili muweze kuifanyia kazi. Ningetamani Mheshimiwa Waziri anapokuja kwenye kuhitimisha hoja utuambie jambo hili limefikia wapi kama nchi kwenye kutengeneza sheria hii. Jambo la nne na la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuchangia kwa siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Katiba na Sheria ndio custodian wa sheria za nchi hii. Ndio mna jukumu la kusimamia sera kwenye maeneo haya. Yako mambo ambayo inawezekana Mheshimiwa Naibu Spika yakawa hayagusi moja kwa moja Wizara ya Katiba na Sheria, lakini hamwezi kukwepa jukumu lenu la kutusaidia kuwapa elimu wa Tanzania juu ya sheria mbalimbali tunazotunga kwenye nchi yetu ili mambo yawe mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko sana, wako watu wanazunguka huko mtaani, wanawahadaa Watanzania, wanawadanganya na wanawaambia kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Kimsingi Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mabadiliko wanayoyasema ni mabadiliko ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake mkubwa wa kisiasa aliamua kuyachukua, akaamua kuyafanyia kazi. Serikali ikaleta bungeni mapendekezo ya miswada ya sheria tatu, tukafanya kazi ya kuchambua sheria hizo na tukatunga sheria ambayo lengo lake ni kufanya hayo maboresho ambayo hao wenzetu ndio wanapita wanawaambia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali mkiendelea kukaa kimya, wasiokuwa na nia njema na taifa letu wataendelea kuchafua nchi yetu, wasiokuwa na nia njema na taifa letu wataendelea kuwadanganya Watanzania, wataendelea kuichafua na kuiharibu nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitumie nafasi hii ya leo niiombe serikali, niiombe wizara, pamoja na kwamba mambo ya uchaguzi ni mambo yanasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini jambo la uchaguzi ni jambo la kisheria. Hamwezi kukwepa jukumu lenu la msingi la kutoa elimu kuhusu sheria hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana 2024 tumepitisha sheria hapa, tumefanya maboresho makubwa sana, na mimi nataka nitumie nafasi hii ya leo kuyasema ili Watanzania huko nje wajue kwamba serikali na bunge lao tulishafanya kazi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tumetengeneza sheria maalum ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Huko nyuma tulikotoka, Mheshimiwa Naibu Spika, mambo yote ya Tume ya Uchaguzi zaidi ya kwenye katiba, lakini pia tulikuwa tunayakuta kwenye sheria ya taifa ya uchaguzi, lakini kidogo na kwenye sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu tumetunga sheria maalum inayoshughulika na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwenye sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya maboresho makubwa sana ambayo ndio yalikuwa yakipigwa kelele muda wote. Wenzetu hao kwa miaka yote wamekuwa wakilalamika juu ya uteuzi wa wajumbe wa tume, kwa maana wale makamishna. Kwenye sheria ya taifa ya uchaguzi tuliofanya, Mheshimiwa Naibu Spika, ukaenda kifungu cha 5, cha 7, cha 9, tumekuja na utaratibu mpya. Yako mambo matatu makubwa yamefanyika kwenye tume, namna ya kuwapata wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais pamoja na kupewa mamlaka na katiba kuteua wajumbe wa tume, lakini tumeweka utaratibu mzuri wa kisheria unaoleta uwazi lakini na usawa. Tumetengeneza kamati ya usaili ambayo itakuwa na jukumu moja ya kupendekeza majina, jina la mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenda kwa rais. Kwa rais pamoja na katiba kumpa mamlaka, lakini hachagui tu mwenyewe, kuna kamati ya usaili inayopendekeza majina kwenda kwa rais. Lakini jambo la pili ambalo tumefanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetengeneza utaratibu wa wajumbe wote wa tume wanaomba nafasi kwenye kamati ya usaili. Kamati ya usaili inawafanyia usaili, inatoa mapendekezo na kuchagua wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo. Na zaidi sana tumeenda mbali. Hii kamati ya usaili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, imewekwa watu ambao kwa nafasi zao, kwa mchakato wa upatikanaji wao ni watu wasiotiliwa shaka kwenye nchi yetu. Kamati inaongozwa na jaji mkuu, inaongozwa na jaji wa Zanzibar, inaongozwa na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Unataka watu gani wengine? Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda duniani kote huwezi kuutoa kabisa mchakato wa kutengeneza tume na serikali iliyopo. Tunayo rais. Hii nchi sio kama ipo haina rais, rais yupo, huwezi kumtoa. Lakini nchi zote wanachotumia ni utaratibu kama huu, unakuwa na kamati, au unapeleka bungeni. Sisi humu tungeweka sheria kwamba wajumbe wa tume walete wapitisho bungeni, bado wangepiga kelele, wangesema wabunge wengi ni wabunge wa CCM. Tumeunda kamati ambayo ina watu kutoka kwenye vyombo vinavyoaminika vyenye sifa za kustahili kuwa na haki ya kutenda kazi kwa usawa kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine tumefanya, muda mrefu tumelalamikiwa kuhusu uteuzi wa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais amekubali na sheria tumepitisha bungeni, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hateuliwi tu na rais mwenyewe, lakini Tume ya Uchaguzi ndio imepewa jukumu la kutafuta na kupendekeza kwa rais mtu wa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna reform gani nyingine inahitajika zaidi ya reform hizi ambazo zimefanyika? Mheshimiwa Naibu Spika, sio hilo tu. Tumekuwa pia na muda mrefu tukilalamikia uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi. Na sheria tuliyokuwa nayo, sheria ya Taifa ya Uchaguzi, ilikuwa inatamka na kutoa sharti moja kwa moja kwamba kila mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, mkurugenzi wa manispaa ndio atakuwa msimamizi wa uchaguzi. Kwenye sheria hii tumempa nafasi rais aweze kutafuta mtumishi wote wa umma mwandamizi ambaye mara nyingi huyu atakuwa sio lazima awe mteule wa rais, hali ambayo inamuondolea wasiwasi na kumfanya atende kazi hii kwa usawa. Lakini zaidi sana, kwa mara ya kwanza tumeweka sheria kwamba msimamizi huyu wa uchaguzi.
Mheshimiwa, unazungumza mambo muhimu na kuongeza dakika moja.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tumeweka kwenye sheria kwamba mkurugenzi msimamizi huyu wa uchaguzi kuna sifa ya ziada, lazima awe hajashika nafasi yoyote kwenye chama cha siasa kwa muda usiopungua miaka 5. Hili ni jambo ambalo ni kubwa na jambo ambalo halikuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mambo yaliyofanyika ni mambo makubwa. Ukiangalia utaratibu uliowekwa ni utaratibu mzuri. Jambo hili limekuwa mpaka kwenye namna ya kupata watumishi wa kawaida, mpaka wasimamizi wa vituo, mpaka wasimamizi wa vituo vya kuandikisha na vituo vya kupigia kura. Wanaomba kazi, wanafanyiwa usaili, wanaajiriwa. Mimi niombe wizara na niombe serikali kwenye mambo ya msingi kama haya tusiwachekee watu wenye nia mbaya. Kama tumefanya yote haya na bado watu hawaoni, watu hawa wana jambo lao jingine. Tutoe elimu kwa Watanzania wajue ukweli, lakini tusimamie sheria, nchi yetu iendelee kuongozwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Kunambi,
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
jiandae Mheshimiwa Kimei.
Mimi nianze moja kwa moja kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sote tunafahamu kuna mvua zinazoendelea sasa za masika, na upande wa jimbo langu kule Mlimba barabara zimekuwa zikiharibika sana, lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais kwa kweli namshukuru, amechukua hatua. Alimwelekeza Waziri wa Ujenzi kaka yangu Ulega, naye namshukuru sana. Alipanda helikopta kutoka Dodoma na amekwenda kuchukua hatua kule na serikali ipo kazini. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee nijielekeze kwenye hotuba hii ya bajeti ya leo. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayofanya, na mimi niseme tu kwa dhati, ukiona Mheshimiwa Waziri unateuliwa kwenye wizara moja mara mbili, maana yake wewe ni mbobezi katika eneo hilo. Hongera sana. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo lingine mahususi. Jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya mahakama yetu ya Tanzania. Jambo hili la kumpongeza, kwani ameweka historia katika taifa letu. Lakini pili nimshukuru His Lordship Professor Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa mahakama yetu Tanzania. Namshukuru kwa sababu moja, amefanya mageuzi makubwa sana kwenye muhimili huu wa mahakama, na sio tu kuhamisha makao makuu, kusimamia ujenzi wa makao makuu Dodoma, lakini amefanya mageuzi mengi kama vile matumizi ya TEHAMA ambayo zinasaidia katika kuhakikisha kesi zikamilike kwa wakati na Watanzania wanatendewa haki. Hili ninampongeza sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Hakika atakumbukwa kizazi hata kizazi. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa ninapompongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu ni nukuu maneno ya Rais wa awamu ya 26 wa Marekani. Yeye alisema maneno haya, anaitwa Theodore Roosevelt. Anasema maneno haya: "People don't care how much you know until they know how much you care." Tunapopewa dhamana za kuhudumia watu, alikuwa na maana hii, tunapopewa dhamana za kuhudumia watu lazima utumize wajibu wako kiasi ya kwamba unajali watu, yani unaacha matokeo, unaacha alama, ili kusudi watu waone wewe kweli ulikuwa unajua katika kutimiza majukumu yako hayo waliopewa. Sasa hili jaji mkuu wetu amefanya na Theodore Roosevelt Anasema maneno haya na mimi nampongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze kwenye eneo hili la kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Yaani kama kuna jambo ambalo sisi wa Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia ni kampeni hii. Wenzangu wamesema, Mheshimiwa Mzava ameeleza hapa na mimi namuunga mkono kuanzishwa kwa mfuko maalum wa msaada wa kisheria. Kimsingi tunaona jambo hili lina matija kwa Watanzania. Sasa lakini mimi ninaongeza jambo lingine, kwa nini kuna dhambi gani tukifanya iwe taasisi kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu nafahamu Mheshimiwa Rais analifanya jambo kwa utashi wake yeye binafsi. Sasa akienda akapata awamu hii nyingine ya pili, akahitimisha muda wake. Sasa je, msaada huu, kampeni hii inakwenda kusimama? Jambo hili lazima kama serikali mchukue hatua. Tuanzishe taasisi kwa mujibu wa sheria ambayo kizazi hata kizazi kitamkumbuka Mheshimiwa Rais kwa ubunifu mkubwa wa kuwasaidia Watanzania. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze eneo lingine la huo msaada huo wa kisheria, kuimarisha huduma za kisheria za msingi. Kuimarisha huduma za kisheria za msingi, yani primary legal aid. Nataka kusema nini hapo Mheshimiwa Naibu Spika? Tunafahamu kwamba pamoja na jitihada za serikali katika kutoa msaada wa kisheria, kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano magereza. Magereza kule kuna watuhumiwa, magereza kule kuna wafungwa. Na hapa naomba ninukuu, kuna kundi moja la muziki huko nyuma linaitwa Majitu, lililokuwa walimshirikisha Inspector Harun. Wanasema hivi, sio wote wanaokwenda jela wana hatia, wengine wanakwenda kwa kesi za kusingiziwa. Sasa hizi huduma za misaada ya kisheria zikienda kwenye maeneo kama magereza, najua zipo, lakini zikaimarishwa, zikawa funded, yani zikawekewa mpango maalum wa fedha ili hawa paralegal pamoja na serikali watengeneze mfumo ambao utafanikisha wafungwa kupata msaada wa kisheria ili waweze kujitetea na wasihukumiwe bila kuwa na hatia. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni swala la RITA. Tunafahamu kazi kubwa inayofanya RITA kwa maana ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini. Wanafanya kazi nzuri, na leo hii tunaona sasa hivi usajili wa vyeti vya kuzaliwa unafanyika kupitia mtandao. Jambo hili ni jema sana. Lakini kwa sisi hasa wabunge wa vijijini, kwa mfano pale Mlimba, mwananchi anayotoka kata ya Masagati anatembea umbali wa kilomita takriban 223 anakuja ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilombero kufuata cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo ni shauri wangu kwamba serikali sasa ione haja ya kuwapa fedha, kuwekeza fedha hii taasisi yetu ya RITA, wakala wa RITA ipewe fedha za kutosha ili kusudi vyeti vikiwa tayari basi viende kwenye kata zetu na mwananchi apate cheti kwa wakati kwa kutumia gharama nafuu. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, niende kwenye eneo la mahakama yetu pale ya mwanzo ya Mlimba. Na hii niombe Mheshimiwa Waziri tusaidie, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri na niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Jengo lililojengwa pale Mlimba lina hadhi ya kuwa mahakama ya wilaya. Ombi langu, na limejengwa na wakati huo lilianza na Profesa Mzee wangu Kabudi, ndio alianzisha ujenzi wa ile mahakama. Jengo lile la kisasa lina uwezo wa kuwa na hadhi ya mahakama ya wilaya. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri kupendeza, pamoja na kwamba Mlimba ni halmashauri ya wilaya, tunakwenda kutafuta hadhi ya wilaya kamili, basi mahakama itangulie ile mahakama ya mwanzo ya Mlimba pale. Sasa hii ipate hadhi ya kuwa wilaya, itoe huduma kwa wananchi wale wa Mlimba. Lakini Mheshimiwa Spika, mwisho nitoe wito na niwakumbushe ndugu zetu wote ambao wamepata heshima kubwa katika taasisi au vyombo vya dola katika utoaji wa haki. Katika utoaji wa haki niwape rai moja. Na hapa naomba ninukuu maneno ya Biblia. Wakasome Zaburi ya 90 mstari wa 10. Inasema maneno haya, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Uhai wetu hapa duniani ni miaka 70. Tukiwa wenye nguvu 80. Kiburi chake ni taabu na mateso duniani. Maana yake nini? Duniani tunapita. Ukipewa jukumu la kutoa haki, hebu toa haki vizuri kwa kuzingatia misingi ya sheria, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa sababu duniani tunapita, na nimesema mimi na Biblia inasema ukizidi miaka 80 na kuendelea, kiburi chake taabu na mateso. Maana yake nini? Hata suti ya milioni 1 Mheshimiwa Spika, ukiwa na miaka 90 huwezi kuvaa.
Hata nyama huwezi kutafuna. Ndio taabu na mateso duniani. Kwa hiyo duniani maisha yetu ni temporary. Lakini pia waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto anasema nikiitazama dunia ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa haki, iwe katika level ya familia, iwe katika level ya taasisi za serikali au mahakama, tusimamie misingi haki, tukijua kwamba hapa duniani tumekasimiwa haya majukumu kama neema, tumepewa kwa neema. Sasa hebu tutumie neema hii vizuri kuwatendea haki ambao kimsingi hawana hatia na wanataka kutendewa haki. Mambo yaliyopo duniani, tuwe na mali, tuwe na fedha, tutaziacha duniani na tutatangulia mbele za haki. Baada ya Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, na haitoshe tu kusema tumsaidie Mheshimiwa Waziri bajeti yake ipite, kwa sababu nia njema Mheshimiwa Rais kuimarisha misingi ya haki nchini. Asante sana.
Asante. Dr. Kimei, jiandae Mheshimiwa Neema Lugangira, jiandae Mheshimiwa Gulamali kutoka na muda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Niseme hivi kwamba mama yetu ametupa elimu, ametupa afya, ametupa maji, ametupa bei ndogo za mahitaji yetu kwa kumaintain inflation chini, ametupa umeme, ametupa mabarabara, ametupa freedom of speech, watu kuzungumza wanavyoweza kuzungumza, na anavumilia sana. Sasa mtu amekupa vyote hayo yote, sasa anakuletea haki kwamba upate na wewe haki yako pale ambapo kunakuwa na msongano kati ya binadamu na binadamu na taasisi na taasisi na kadhalika. Na pamoja na hiyo akapenda pia kwamba atupe safu nzuri kwenye muhimili ya mahakama, lakini pia kwenye wizara hii ambayo inasimamia masuala mazima ya sheria na katiba, na amepanga safu nzuri, na naamini wote tunampongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake, katibu mkuu, jaji mkuu, mtendaji mkuu wa mahakama, Mheshimiwa mpendwa wetu Profesa Elisante Ole Gabrieli, na watendaji wengine pamoja na majaji na pamoja na mahakimu. Tumepewa vizuri. Maana yake ni kwamba huyu ni mtu, Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, ni mtu kweli anajali maisha ya binadamu holistically, kwa jumla wake. Tunataka tuishi namna gani, na ndio maana naamini kwamba anatekeleza kwa vitendo lile lengo la kwamba maendeleo ni maendeleo ya watu, na sisi tunaona kwamba tutapata maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafikiri tukiangalia, mimi niko kwenye kamati ya budget, kwa hiyo tumepitisha kwa urahisi sana mapendekezo ya budget ya mahakama. Tumepitisha kwa urahisi kwa sababu inaleta tija, unaona vitendo vikifanyika, unaona wakitekeleza malengo yao kwa vitendo na kwa ufanisi. Na niseme ukiangalia dira yao, kusema kweli, kupunguza gharama za Mtanzania, za mwananchi kufikia kupata haki yake, kupunguza gharama kwa mwananchi, hata yule mdogo, kuanzia mdogo mpaka wa juu, na taasisi pia kuweza kupata haki kwa gharama nafuu. Na hiki kimefanyika zaidi kwa kuingiza mageuzi makubwa kwenye delivery ya justice. Utaona kwamba, na niseme ndio sababu nampongeza sana Mheshimiwa Waziri na hususan mtendaji mkuu, nampongeza sana kwa sababu mageuzi sio kitu kinachokubalika kwa binadamu, hata kiumbe mwingine yote ambaye ana uhai. Tuna resist mageuzi kwa sababu tunataka kukaa kwenye comfort zone. Sasa watu wanakutoa kwenye comfort zone, wewe bado unabaki uko hepe. Lakini utaona kwamba kwenye mahakama kumetokea mageuzi makubwa ambayo kwa namna yoyote mimi nafikiri kwa sababu majaji wengi ni watu wazeezee kama mimi, mimi sio mzee, ni watu wazeezee, wangekuwa wanaresist haya mageuzi kwa sababu ni tehama, wanaingiziwa tehama mara nyingine kwa spidi ambayo huwezi kukopa, kwa sababu lazima wapate mafunzo, watumie mbinu za kisasa za kuweza kujiingiza kwenye mageuzi yale na kutekeleza wajibu ambao unafaa. Lakini nashukuru kwamba mahakama wameweza Wameweza, na niseme kwamba kwa namna ile wameweza kupunguza sasa gharama za kutoa haki, jukumu lao hilo, na ni kitu ambacho kusema kweli kinafurahisha sana. Niseme kwamba pamoja na TEHAMA utaona kwamba mtendaji mkuu wa mahakama ambaye ndiye anafuatilia utekelezaji wa mambo mengine nje tu ya sio pale tu kwenye kutoa haki, ameweza kubadilisha sana miundombinu kama tulivyoonyesha kwenye ripoti yetu, miundombinu ya mahakama kuanzia mahakama za juu kule juu ameshaweza sana mpaka kwenye wilaya kwa kiasi, lakini sasa bado kidogo kwa sababu maendeleo ni hatua, bado kidogo kwenye mahakama za mwanzo hajaweza kukamilisha dira yake. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo tumependekeza tupitishe, ameweka fedha za kuendeleza mchakato huu wa kuboresha majengo ya kutolea haki kwenye ngazi zote hizo pamoja na za wilaya pamoja na za mwanzo. Na mimi niseme hivi kwamba namuomba alitujengea, alikarabati mahakama moja ya mwanzo pale kwenye jimbo langu kwenye kata ya Kilema Kati ambayo haijakamilika, lakini natumaini atakamilisha. Lakini tuna mahakama nyingine kwenye kata ya Mamba Kusini ambayo imekwisha kabisa, pamoja na hizo zingine kwenye kata zingine za Mwika, kata ya Marangu pamoja na kata za Makuyuni na kule Kirua Vunjo. Lakini naamini kwamba ile pale Kisambo ina matatizo, inatakiwa iangaliwe kwa jicho, kwa sababu hata hakimu hamna sasa hivi. Kwa hiyo naomba kwamba katika changamoto tuliyoona mojawapo kwenye swala zima la utekelezaji ya majukumu ya mahakama ni upungufu wa watumishi. Wanahitaji watumishi na waliomba kwa ajili zaidi ya 1000 lakini wamepata tu 600 mwaka huu kwenye 2024/25, lakini naamini kwamba wakati huu unaofuata mamlaka itaweza kukubali waongeze ajira kwenye eneo hilo ambalo ni changamoto kubwa kwa mahakama. Sasa niseme kwamba pamoja na mambo mengine ambayo yamefanyika na ambayo yanafurahisha sana ni uwezo wa mahakama sasa hivi kutoa proceedings za mashauri pamoja na tafsiri zake kwa Kiswahili papo kwa hapo baada tu ya kukamilika mawasilisho husika. Sasa hiyo wametumia akili mnembo na tehama zinazohusika ili kuweza kufikisha au kufikia lengo hilo. Na napongeza sana kusema kweli kwamba mashauri ya muda mrefu yamepungua, ni kama yamekwisha. Wanasema justice delayed, justice denied. Sasa naona hilo kweli wamezingatia, na nafikiri kulikuwa na mashauri ya muda mrefu yaliyozidi mwaka mmoja takriban 60,000. Sasa wameyapunguza mpaka 1,700. Sasa ni kwa asilimia 97 wamepunguza. Kwa hiyo ni kitu ambacho napongeza sana, na ni jambo ambalo limesaidiwa sana na matumizi ya njia hizi mpya za kupeleka
Mheshimiwa Kimei, kengele ya pili hiyo. Kengele ya pili.
kengele mimi. Basi Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Ukizungumza vitu vizito muda unakwenda upesi sana. Mheshimiwa Lugangira, tukiwahi Gulamali atachangia.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kupata fursa ya kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria. Napenda kuanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mtetezi wa haki za binadamu namba moja hapa nchini na kwa kuhakikisha kwamba serikali inaimarisha mazingira ya haki jinai hapa Tanzania, lakini pia na kuharakisha upatikanaji wa haki kwa kuja na hii Samia Legal Aid Campaign ambayo imeleta mageuzi makubwa katika kuharakisha upatikanaji wa haki ngazi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kufikia maono haya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili mahususi la haki jinai, mimi napenda kujielekeza katika maeneo mawili yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kwanza ni katika eneo la matukio ya ukatili kwa maana ya ubakaji na ulawiti kwa watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya Jukwaa la Haki Jinai mkoani Kagera, kwa masikitiko makubwa ni kwamba mkoa wa Kagera kwa mwaka 2024 umeongoza hapa nchini kwa matukio ya ukatili kwa maana ya ubakaji, ukatili na mauaji. Halikadhalika, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa mwaka 2025, yani kati ya mwezi Januari hadi Machi 2025, mkoa wa Kagera tumekuwa na matukio ambayo yameshawasilishwa mahakamani 67 ya ubakaji na ulawiti wa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili sio pekee kwa mkoa wa Kagera peke yake, lakini kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya ubakaji na ulawiti kwa watoto nchini kwetu hapa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mianya ambayo ipo, kumekuwa kuna ucheleweshaji na wakati mwingine kutoweka kwa upatikanaji wa haki kwa wahanga wa watoto wa matukio ya ukatili wa ubakaji na ulawiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kuishauri serikali kwenye mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watuhumiwa wa vitendo vya ukatili kwa watoto kwa maana ubakaji na ulawiti wasipate dhamana. Haya yaongezwe kwenye makosa ambayo hayapewi dhamana. Nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu pale ambapo mtuhumiwa wa ubakaji au ulawiti wa mtoto anaporudi katika jamii ile kwa sababu amepewa dhamana, moja ya kitu wanachokwenda kufanya ni kuenda kuharibu ushahidi. Lakini kwa upande wa pili, yule mtoto kama bado yuko kwenye jamii au ile familia, tunakwenda kumwathiri zaidi kisaikolojia kwa kuendelea kuonana na huyu mtu ambaye ni mtuhumiwa. Tatu, inafifisha jitihada kubwa za serikali za wananchi kuweza kujitokeza na kuwasilisha mashtaka haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisisitize kwa serikali ione namna ya kuongeza makosa ya ubakaji na ulawiti kwa watoto kwenye orodha ya makosa ambayo hayapati dhamana. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni kwamba pale ambapo kunakuwa kuna kesi za watoto kwenye ubakaji na ulawiti zimefikishwa mahakamani, kumekuwa na desturi ya kesi hizi kuchukua muda mrefu sana. Unakuta mawakili saa nyingine wa upande wanaowatetea wale watuhumiwa wanatumia mwanya ya kuahirisha kesi mara kwa mara, na matokeo yake tunakuja zile kesi zinakuja ama kushindwa ama kujikuta hata wale ambao ni wahanga wamechoka katika ufuatiliaji wa kesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana serikali iweke kwamba panapotokea hizi kesi za ubakaji na ulawiti kwa watoto zisikilizwe ndani ya muda mfupi kwenye mahakama na haki itendeke, kwa maana ya maamuzi ya mahakama yatolewe. Yaani kama kesi itasikilizwa, isikilizwe mara moja au mara mbili, lakini haikubaliki kwamba kesi ya mtoto aliyebakwa ama amelawitiwa ichukue miezi 3, miezi 6, miezi 7, jambo na wakati mwingine mpaka mwaka, jambo ambalo kusema ukweli inafifisha jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuimarisha haki jinai na kuimarisha ulinzi wa watoto wetu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba sana serikali iweke ukomo wa muda ambao unapaswa utumike katika mahakama zote hapa nchini kwenye kesi zinazohusu ubakaji na ulawiti kwa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu la pili ningependa kuchangia katika eneo hili la msaada wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda kuipongeza sana serikali kwa namna ambavyo inashirikiana na mashirika ambayo sio ya kiserikali kwa maana ya NGOs ambao ndio wanafanya kazi kubwa sana katika kutoa msaada wa kisheria ngazi ya kijamii kwa kushirikiana na wasaidizi wa kisheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba haya matokeo makubwa yaliyopatikana na mafanikio makubwa yaliyopatikana na Samia Legal Aid Campaign yawe endelevu, basi Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda kuishauri serikali kwamba iende itekeleze takwa la kisheria katika maeneo mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inasema kwamba serikali iwe, yani, sheria inasema kwamba katika kila kata kuwe kuna wasaidizi wa kisheria, jambo ambalo bado halijatekelezeka. Kwa mimi niombe sana serikali iende katekeleze takwa hili la kisheria. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ili Samia Legal Aid Campaign iendelee lazima kuwe kuna rasilimali fedha, na sheria tayari ilishaliona hili, ndio maana ikaelekeza kwamba serikali ianzishe Legal Aid Fund. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa niombe sana serikali iende iweke mpango madhubuti wa kuja na Legal Aid Fund ili matokeo haya yaliyopatikana na Samia Legal Aid Campaign yawe ni endelevu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, naomba nirejee tena, naiomba sana serikali, watuhumiwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti kwa watoto wasipate dhamana. Halikadhalika niombe sana serikali, muda wa kusikiliza hizi kesi za watoto ambao wamebakwa na kulawitiwa ndani ya mahakama zitengewe muda mfupi, sikilizwe ama mara moja au mara mbili, na uamuzi wa mahakama utolewe ili haki ipatikane. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali ihakikishe tuna wasaidizi wa kisheria kama ambavyo sheria inaelekeza. Na kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ihakikishe inaanzisha Legal Aid Fund ili haya matokeo chanya makubwa tuliyopata kupitia Samia Legal Aid Campaign yaweze kuwa endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii na naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa, naona muda wetu umekwisha. Jioni tutakuwa na Mheshimiwa Seif Gulamali, tutaanza naye, Mheshimiwa Joseph Tadayo, Mheshimiwa Noah Saputu, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, Mheshimiwa Suma Ikende Fyandomo. Nasitisha shughuli za Bunge mpaka saa 11 jioni.
Naam, majadiliano kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2025 2026 yataendelea majira ya saa 11 za jioni. Kumbuka tu kwamba Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro.